Yanga naweza nikasema wanaweza wakajilaumu wenyewe. Sio kwamba labda Al Hilal walikuwa na ubora huo mkubwa, isipokuwa nafikiri ndio kipindi kile ambako Yanga walikuwa katika matatizo. Nafikiri waliingia wachezaji, morali ya wachezaji ilikuwa chini sana, chini ya mwalimu Gamondi, walikuwa wametoka kupoteza mechi kadhaa. Kwa hiyo mwalimu Sead Ramovic anakabidhiwa timu, ndio ilikuwa nafikiri ndio mechi yake ya kwanza ile ya kimataifa, kitu ambacho ilikuwa bado hajawa na muda mzuri sana wa kuweza kuandaa wachezaji. Lakini ukijaribu kuangalia baada ya muda, mwalimu Fadlu na mwalimu Sead Ramovic ameweza kuwapanga wachezaji wake. Kikubwa ambacho nimekipenda kutoka kwake, amerejesha morali kwa wachezaji. Wachezaji namna wanavyocheza sasa hivi, wachezaji wanajiamini. Sead Ramovic alichofanikiwa ni kurejesha confidence au morali kwa wachezaji, kitu ambacho ni kizuri. Yanga namna wanavyocheza sasa hivi, mikimbio ya wachezaji, namna wanavyobadilishana nafasi, wachezaji wanaenjoy kucheza mpira. Hata ile mechi ya kwanza Yanga hakuzidiwa uwezo, isipokuwa na Yanga hawakuweza kutumia nafasi zao ambazo waliweza kuzipata. Kwa kitu ambacho leo, kitu ambacho naweza nikasema kama ningepata nafasi ya kuwa katika benchi la Yanga au kumshauri Sead Ramovic, kikubwa ambacho anatakiwa kuwa nacho, na imani leo Yanga atatengeneza nafasi. Sasa unatengeneza nafasi, lakini je, hizo nafasi unazitumia? Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kufanya ni kukaa na wachezaji na kuweza kuwaweka vizuri na kuwaambia umuhimu wa kuweza kutumia nafasi ambazo wataweza kupata. Kwenye klabu bingwa tofauti na kwenye ligi. Ligi unaweza kupata nafasi nyingi sana, lakini ukatumia labda chache ukapata ushindi. Klabu bingwa huwezi ukapata nafasi nyingi ambazo kama ambavyo wanaweza wakatarajia. Kwa hiyo nafasi chache ambazo Yanga watapata wanapaswa kuziconvert kuwa magoli, kitu ambacho kama wachezaji wana imani kabisa wanastahili kuonekana kwenye michuano ya kimataifa, wanastahili kuingia robo finali, wanapaswa kushindana kwa ajili ya kuweza kushinda mchezo wa leo, kwa ajili ya kuweza kufufua, kuweka matumaini hai ya klabu ya Yanga kusonga mbele katika hatua inayofuata.